Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni onyo kwa watu wa Mungu ama onyo kwa wafalme wa dunia hii.
Amen. Amen.
Kila mmoja anaweza kuwa mfalme kivyake.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama aweza kuwa kiongozi kivyake ama kwa njia yake, na hivyo ndio tunataka kuyasikia maonyo ya Mwenyezi Mungu, yale hayataki kuwa ama kumiliki watu wake.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninaomba henda moja kwa moja katika neno la Bwana, kitabu cha Zaburi.
Yo. Amen. Amen.
Katika kitabu cha Zaburi, neno la leo linatoka kitabu cha Zaburi mlango wa 2 mstari wa 10 hadi wa 12.
Amen. Amen. Yay. Yo. Amen.
Nikiomba Roho wa Bwana atusaidie, atuongoze, atupe masikio ya kusikia na atupe moyo wa kushika, kwa sababu yeye ni Bwana.
Yay. Amen. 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 Yo. Amen.
Thank God.
Amen.
Bless God, amen.
Amen.
Let us the book of John chapter 2, verse 10 to 12. It says, verse 10, Therefore, O kings, be wise, be warned, O rulers of the earth.
Amen.
11. Let the Lord be feared, and rejoice in trembling. 12. Feed the son, lest he be hungry, and you perish in the way. For his wrath is quickly kindled. Blessed are those who take refuge in him. Word of God.
Amen.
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 Na hilo ni neno la Bwana.
La Mwenyezi Mungu.
Amen. Kwa hivyo ninaomba nikaweze kulisoma kwa lugha ya Kiswahili ile wengi wanalielewa.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Na tukaweze kulishika.
Amen.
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 Tumesema neno hilo linatoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 2 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Lengo ama kichwa chake ikiwa ni onyo kwa watu wa Mungu ama ni onyo kwa wafalme, onyo kwa viongozi.
Yeah. Go. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitalisoma. Kwa hiyo nyinyi wafalme, kuweni na hekima, muonyeke, enyi watawala wa dunia.
Yeah. Yo. Yo. Amen.
Mstari wa 11, mtumikieni Bwana kwa hofu na shangilieni kwa kutetemeka.
Uh-huh. Yeah. Amen.
Mstari wa 12, mbusu Bwana, mbusu mwana,
Yo. Yeah. Mm-hmm.
Busu mwana hasije, mbusu mwana hasije akakasirika, nawe ukaangamizwa katika njia yako, kwa maana hasira yake inaweza kuwaka ghafla. Heri wote wanaomkimbilia, na Bwana abariki neno lake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nimesema neno hili ni kuhusu maonyo kwa watu wote.
Amen. Amen.
Hata ingawa katika Biblia imeandikwa kwa wafalme, imeandikwa kwa wale wanayemjua Mungu, imeandikwa kwa wale wanayemtii Bwana.
Uh-huh. Yeah. Yo. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sana kwa Biblia imeandikwa kwa wafalme, kwa viongozi, kwa wale wanayemjua Bwana.
Amen. Yeah. Yo.
Lakini hili ni onyo kwa watu wote.
Wote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika kila mmoja utajipata, hata ikiwa wewe sio mfalme, waweza wewe kuwa ni kiongozi.
Yeah. Ndio. Uh-huh.
Hata ingawa wewe sio kiongozi, wewe ni mcha Mungu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anayemcha Mwenyezi Mungu ana wale wanayemfuata nyuma yake.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna huli anamcha Mwenyezi Mungu na nyuma yake hakuna mtu anaadimaya imani yake.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi zote tukaunganishwa katika ufalme, tukaunganishwa katika uongozi, tukaunganishwa katika uchungaji.
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Hili ni neno kwa watu wote.
Wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nayo neno hili nataka ujue ya kwamba ni maonyo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Kwa sababu inasema, kwa hiyo enyi wafalme, kuweni na hekima, muonyeke enyi watawala wa dunia.
Yeah. Ndio. Uh-huh. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuweni na hekima.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuweni na kuonyeka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nifundishe kanisa la Mwenyezi Mungu kuhusu maonyo haya, kwa sababu lengo kwa mfalme huyu, lengo kwa kiongozi huyu, lengo kwa Mkristo huyu ni kuonyeka.
Ndio. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema tuwe na hekima tuweze kuonyeka.
Yeah. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani?
Uh-huh.
Kuna jambo amesema hekima.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipokuwa na hekima, hakuna maongeo utaongea, hakuna kitu chema utatenda, hakuna mahali utaenda ionekane ama ukubalike, kwa sababu pasipo hekima utaifanya kwa ufumbavu, utaifanya kwa kiburi, utaifanya kwa kujiongoza.
Amen. Ndio. Yeah. Uh-huh. Amen. Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uelewe jambo hekima.
Ni jambo hili inapea Mkristo break. Bwana Yesu asifiwe. Aidha break ya kiburi chako. Ni jambo hili inapea Mkristo mtazamo mwema mbele ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni kitu cha maana. Yaani hekima ni mtu asiye na makosa, ni mtu asiye na kukosolewa kila wakati, ni mtu anapozungumza, ni mtu anaponena anatumia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima kwa kizungu ni wisdom. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi Kiswahili inawashinda. Ni wisdom, werevu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kila mmoja katika kuongoza kwako uwe na werevu. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili hile inaeleweka. Uwe na hekima ya kutosha. Waweza kuwa kiongozi, waweza kuwa mfalme mahali pale, unaonekana nyumbani mwako, waweza kuwa ni kwa kikundi, waweza kuwa ni kanisani, waweza kuwa ni nyumbani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Anachohitaji ndani yako Mwenyezi Mungu ni werevu, ni ile hekima. Fanya mambo katika werevu. Wacha kufanya mambo katika kifumbafu. Wacha kuenenda katika ufumbavu wako. Wacha kuenenda katika njia za ule mwovu shetani. Mtu aliye na hekima utenda chochote kinachomtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Mtu aliye na hekima umtukuza mke ama mume wake. Mtu aliye na hekima utukuza wale anaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapofika mahali unapata wewe ni kiongozi na watu hawakupendi, watu hawasikii, watu hawapokei kile unawapa, ni kumaanisha kuna upungufu ndani yako ya kihekima. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo upungufu ni upungufu wa werevu. Ni lazima watu wa Mwenyezi Mungu tuwe na werevu wa kujua ya kwamba ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anatuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Katika uongozi huu tuliye ndani, nimesema waweza kuwa uongozi taifa kubwa, hauongozi vikundi, lakini wewe ni kiongozi kwa wale wanayekutazamia. Wewe ni kiongozi wa nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kuwa na hekima ya kiungu ya Mwenyezi Mungu. Kiongozi sio mtu wa matusi mdomoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi sio mtu wa masengenyo mdomoni mwake. Kiongozi sio mtu wa vita mdomoni mwake. Kiongozi sio mtu wa uchungu na vikwazo na hasira kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiongozi, hapa nimesema na nenea hata viongozi wa boma, akiwa na uchungu, akiwa na kiburi, akiwa na majivuno, akiwa na matamusi mabaya, Bwana Yesu asifiwe. Wale anayeongoza watamchukia, wale anayeongoza watamdhihaki, wale anayeongoza watamuona ni kana kwamba hajielewi, ana majivuno, ana kiburi, ana mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wa Mwenyezi Mungu. Neno linatuambia vizuri, ni lazima tuwe na hekima katika ufalme wetu, na tuwe watu wa kuonyeka. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako anapokuonya, ili jambo Mwenyezi Mungu anahitaji kwetu sisi tunayeongoza, tuwe watu wa kuonyeka. Ukionywa jambo hili alitakikani, wachana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoonywa, awe ni mke wako, awe ni mume wako, Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa hata watoto wako wako right kukuonya kwa jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wazazi wengine wanasema mtoto hafai kumuonya mzazi, lakini linafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mzazi akipotea njia, mzazi akifanya maovu, aliye karibu na yeye ni nani? Si ni mtoto. Ana ruhusa ya kumuonya na hekima, ana ruhusa ya kumuonya na werevu. Sasa hapo ndipo werevu unaingilia. Si kumuonya kwa ufumbavu, si kumuonya kwa ukali, si kumuonya kwa kiburi. Hapo ndio werevu unaingilia. Unamwambia kweli, babangu, haya matusi, haya matamushi, hiki kiburi kimezidi. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuongea kwa amani, jaribu kurudisha moyo wako kwa njia ile inastahili. Maonyo ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapochunguza viongozi, kwa sababu hata hapa kila mmoja ni kiongozi wa mwingine, watu wa Mwenyezi Mungu wamefungukiwa na hekima, na sasa kwa sababu ya kufungukiwa kwao hawaonyeki. Bwana Yesu asifiwe. Mke hawezi kumuonya mume na mume hawezi kumuonya mke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya mapungufu ya hekima.
Yeah.
Jambo hili ndoa linahitaji kubebwa namna gani? Jambo hili ndoa linahitaji kuheshimika namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ndoa ni jambo lingine, yani la kimaajabu sana.
Yeah.
Mwanamke kuacha kwao na kukimbilia mwanaume kwao, mwanaume haachi kwao, hata ingawa Biblia inasema haache kwao.
Ehe. Ndio. Yeah. Ndio.
Biblia inasema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mwanamke ataacha na mwanaume atafanya nini?
Ndio.
Hatawaacha, wakuwe kitu kimoja.
Kimoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utapata ya kwamba kwa sababu tunaongelea kuhusu uongozi, kuhusu ule ufalme tunatawala.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ameacha kwao, mwanaume hajaacha kwao.
Uh-huh. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimwili na hata kiroho.
Ndio. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waweza kukosa kuacha kwenu ukiwa mwanaume.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimwili huwe uko mahali pale.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mambo ya ndoa ama ulimwengu wa rohoni kwa hali ya ndoa, uwe wewe uliacha mambo ya kwenyu kitambo.
Ndio. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio unapata ndoa mingi zinavunjikia kwa sababu mke alisubmit, aliacha kwao, akakuja kwa ndugu.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ndugu naye haoni mke kuwa kitu, lakini watu wa kwao na vitu vya kwao na hali ya kwao ndio anaipeleka mbele.
Yeah. Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Hakuna mtu mwingine anaweza mwambia chochote. So long as either ni mama yake, ni baba yake, ni dada zake, wale wengine ni kama useless.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema ya kwamba sisi viongozi, amen, ni lazima tuwe na werevu.
Yeah. Amen. Ndio.
Hata kama uko ungali bado na watu wenu, huwe na kiwango cha kupima.
Yeah. Ndio.
Nilipokuwa nasoma kuhusu marriage, kwa sababu ni somo itself, amen.
Amen.
Kuna sheria tulipewa pale na zikawa zinakanganya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliweza kusikia tukiulizwa ama tukikanganywa kidogo, mtu wa kwanza kwa maisha yako ni nani?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa kwanza kwa maisha yako ni nani?
Uh-huh.
Ukiwa mume ama ukiwa mke.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wakasema ni mama kwa sababu alinizaa.
Uh-huh.
Wengine wakasema ni baba kwa sababu baba ndiyo mbingu na mji.
Yeah. Amen.
Wengine wakasema vile walisema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But in reality, amen, cha kwanza ama kikubwa ni mume ama mke wako.
Uh-huh. Amen. Yeah. Uh-huh.
Si unasikia mtaki kusema amen?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mafundisho ya ndoa, na ndio unaona uongozi umevunjika, kwa sababu Kristo alisema kanisa lianze wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Uongozi uanze wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Katika uongozi na katika kila jambo lolote.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali utakuja upate ndoa.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ndiyo kitu cha kwanza.
Ndio.
Huwezi kufuka uamuke asubuhi, huwezi salimia mke wako.
Mm. Yeah.
Lakini wale wanaenda kukutana nao nje unawasalimia tena kwa kicheko kikubwa sana. Wewe ni mnafiki.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo hekima sasa ya kutunza ule ufalme, ya kutunza nyumbani mwako.
Yeah. Ndio. Yeah.
Mwanaume ama mwanamke amekosa werevu wa kutunza ndoa, hawezi shughulika na mke wake wakati anaamuka, hawezi shughulika na mke wake katika mahitaji yake, hawezi shughulika na mume wake katika mahitaji yake.
Ndio. Uh-huh. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio hekima inafungukia.
Amen.
Kwa sababu gani?
Ndio. Yeah.
Utapata mtu huyu aliweka mawazo yake aidha kwa mama yake, aidha kwa dada yake, aidha kwa watu wao, lakini akasahau kuna kitu chema Mungu alimpea.
Uh-huh. Yeah. Ndio. Yeah. Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio hekima inafungukia.
Uh-huh.
Wakati wewe mama unayenisikiza unaweka mawazo kwa watu wenu, unasahau kwa ukoo Mungu amekupea.
Yeah. Yeah. Ndio.
Hapo ndio mahali uongozi wako unaanza kufanya nini? Kukatikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uongozi unaanza kukatikia. Unapata mtu alikuwa mwema, kiongozi mwema kanisani, hayupo tena, hana uongozi tena, hana imani tena.
Yeah. Yeah. Ndio.
Anapokutana na senje, anapokutana na dada, anamwambia wachana na hiyo ndoa.
Yeah. Ndio. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio Kristo akasema Mungu hawezi kukupea msalaba, huwezi kufanya nini?
Amen. Ndio. Ubeba.
Kubeba. Kile tumekosa katika uongozi wa mboma ni kimoja, hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Utapata watu wako kwa nyumba moja, lakini in real sense hawafai kukaa pamoja kwa sababu hawapatani, kwa sababu hawapendani, kwa sababu hawahurumiani, kwa sababu hawatembei safari moja. Huyu akijificha kona hii, huyu anajificha kona ile. Bwana Yesu asifiwe. Hawana mazungumzo ya umoja, hawana kutembea kwa umoja.
Kwa umoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo hiyo ni ule ufalme tunaita ufalme ule uliisha, ama ufalme ule umetingika, ama ufalme ule umeharibika. Na mambo haya yaliletwa na nini? Ikiwa kweli kuna wakati mmoja ulipenda, ikiwa kweli kuna wakati mmoja ulikubaliana, inaletwa na nini? Kufungukiwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakutana na watu nje, wanakunenea nini kuhusu mke wako? Wakati unakutana na ndugu zako, wanakunenea nini kuhusu mke wako? Wakati wengine wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa kikwazo kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu kiburi chao ni kingi. Wakati wamebarikiwa, wakati wamepata, utapata mtu mahali aliishi akilia aking'ang'ania, wakati hakuwa nalo, akipata sasa ana haja tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaharibu ufalme wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaacha njia ya kwako? Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yanaweza kuwa mazito, majaribu yanaweza kuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kwamba Yesu alitufia msalabani, ndiposa sisi tufanye nini? Tuokoke, tuokoreke. Hakuna jambo linalomshinda Mwenyezi Mungu, liwe zito namna gani, liwe kali namna gani, liwe chungu namna gani, hakuna kitu kinaanza kwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vinaanza kwa udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe jinsi unavyotazamika leo sio vile ulitazamika 10 years back. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu huanza kutazamika kwa udhaifu wake na vitu vinakamilika kwa utukufu wake. Ikiwa mmoja hatapoteza hekima, ikiwa mmoja hatapoteza unyenyekevu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kile ninaonya kwa viongozi, kwa sababu wewe mama ni kiongozi wa nyumbani mwako, kwa sababu wewe mzee ni kiongozi wa nyumbani mwako, ni kuwa mtu mwenye hekima ya kuangalia jambo hili ninaloliharibu, kuangalia jambo hili ninalolipeleka na njia hii, madhara yake yako namna gani, na madhara yake naweza kufanya nini nikawepo nikamtukuza Bwana na mimi nikapokea amani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu ni sharti tuwe na hekima, tuache kukimbilia vile tunafundishwa. Na hata utapata wengi wanaotufundisha mambo haya ni wale walishinda majaribu yao. Bwana Yesu asifiwe. Unapata wale wanakuangusha, wale wanakupotosha, wale wanakuambia jiachilie, wale wanakuambia hapana, ni wale wameshinda majaribu yao. Yao ilikuwa kali kuliko hiyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yao ilikuwa mbaya kuliko hiyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakavumilia, hawakukimbia, hawakuharibu, waling'ang'ana, lakini mwishowe tunasema Bwana afanywe nini? Hatukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niambie watu, wakati Mungu anataka kukuinua kwa kiwango kingine, ni lazima madhoofike ionekane kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mwenyezi Mungu anataka ufalme wako uheshimiwe, ufalme wako unene baraka, ufalme wako unene ushindi, ni lazima uoze. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lazima uonekane kwa mwanguko mkubwa. Ni lazima uoze. Yaani kuwa hakuna ushuhuda tena, ndio Mungu achipue ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio maana unaonanga mbegu nzuri, ile mbegu nzuri, Bwana Yesu asifiwe, ni lazima ioze, ni lazima ikae chini ya mchanga siku 3 ianze kugerminate. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi weka ikiwa mzima hivi na ianze kuzaa ikiwa mzima mzima.
Ati kwa sababu ni mbegu. Na ujue hiyo mbegu ilihifadhiwa vizuri kuliko hata zile za kukula. Bwana Yesu asifiwe. Mkulima akaihifadhi vizuri, akaiweka kwa dawa, akaiweka mahali pazuri, hata kuliko ile anakula kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio impe ule utukufu anahitaji. Hiyo mbegu huanguka na inaoza within 3 days to 7 days. Ndio ianze kufanya nini? Kumea tena. Bwana Yesu asifiwe. Na likimea, mkulima anaenda anaangalia, anasema shamba langu liko sawa, shamba langu limemea vizuri, mavuno mazao yangu yako sawa nikiangalia, yani yamemea vizuri, hakuna ile mbegu imeoza, hakuna ile mbegu imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mkulima huwa harudi anaketi chini, hata ingawa alificha chini ya mchanga, imechipuka, inampendeza. Bwana Yesu asifiwe. Huwa harudi kuketi chini, huwa anachukua hatua ya kuwekelea mbolea, ya kupalilia yale mahindi, ya kutunza hata magisi wasikule, ya kutunza ng'ombe asiingie kwa shamba, ya kutunza chochote kiofu mpaka sikomae. Bwana Yesu asifiwe. Aweze kuvuna mavuno yake. So Wakristo ama wafalme, wale tunaongoza miji, wale tunaongoza makanisa, wale tunaongoza watu wa Mwenyezi Mungu, hatujui kitu chema, ni lazima kipigwe pigwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uone yale majaribu unayoyaona. Nataka nitie mtu nguvu mahali hapa. Haya majaribu unayaona ndio uzuri wako wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utingizwe, ni lazima ujaribiwe, ni lazima kuharibiwe, ni lazima uone kweli hapa hakuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anataka aone sifa, aone utukufu ule unatoka kwako. Yaani utembeange ukisema, huyu ni ule mzee wangu alikuwa kiburi, huyu ni ule mzee wangu alikuwa mlevi, ule ni ule mzee wangu alikuwa wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni lazima vitu vingine viharibike ndio Mwenyezi Mungu aweze kufanya nini? Kuvitengeneza na atukuke. Bwana Yesu asifiwe. So ninataka kufundisha viongozi, kwa sababu sisi ni viongozi wa Mwenyezi Mungu. Anachohitaji ndani mwetu katika kila jaribu sio kiburi, sio majivuno, sio vitu tuko navyo vingi, sio kujionyesha kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nina ushuhuda wa jinsi watu wanajaribiwa, kwa sababu wengi wananikimbilia, wananiambia mchungaji, mahali hapa pameenda hivi, mahali hapa pameenda vile. Nina ushuhuda wa wale wameshinda vita, nina ushuhuda wa wale wako karibu kushinda vita, nina ushuhuda wa wale wanaanza vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo moja ninahubiria viongozi, nahubiria watu wa Mwenyezi Mungu, ni muwe na hekima na muwe na kuonyeka. Hivyo ndio Biblia inasema. Usibebe kiburi chako. Mimi mtu hawezi niambia. Mimi mtu hawezi niambia jinsi nitafanya. Mtu asiyeonyeka, Biblia inasema shingo lake litavunjika ghafla.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe mtu wa kuonywa. Haijalishi utakubali maonyo miaka 100. Haijalishi utaonywa mara ngapi. Wewe kubali maonyo, fuata maonyo, wacha kukuwa na kiburi, wacha kusema wataniambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema asiyekubali maonyo, awe kiongozi, awe mfalme, awe tajiri, awe maskini, awe mtu wa namna gani, shingo lake litavunjika ghafla.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mwenyezi Mungu, kwa hali yoyote, iwe safi, iwe chafu, iwe baya, mtumainie nani? Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hilo dhiki unalolisikia, kwa hilo janga umepandwa ndani, kuna njia ya kupitia ndani yake. Kuna njia ya kumheshimisha Mwenyezi Mungu. Kuna njia ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hata ingawa kwa wengine yaweza kuwa ni kama ninakuchuna. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie katika kila njia, katika kila dhiki, katika kila uzito, katika kila ugumu, kuna njia ya kupitia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ya kushinda ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tukae kama wafalme wenye hekima.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunaye Mungu ule aliye msaada wetu na aliye ushindi wetu.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, neno la Bwana linazidi kusema.
Yeah.
Ehe.
Ndio.
Mtumikieni Bwana kwa hofu na kumshangilia kwa kutetemeka.
Yeah. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi mumepitia mambo gani, haijalishi mna uzito wa namna gani, haijalishi ni jambo gani, neno linasema mtumikieni Bwana kwa hofu.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Ndio. Amen.
Hofu ni kuogopa, kwa kumuogopa.
Aha. Yeah.
Mtumikieni Mwenyezi Mungu kwa kumuogopa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naweza uliza kanisa, uoga wako kwa Mwenyezi Mungu ulienda wapi?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Tunaambiwa tumtumikie kwa hofu, yaani tunamuogopa, tunamuheshimu, ya kwamba sio Mungu wa kudharauliwa, ya kwamba sio Mungu wa kupangwa na mwanadamu, ya kwamba sio Mungu wa kuongeleshwa na mdomo wako vile unataka.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen. Yeah. Aha.
Tumtumikie kwa hofu.
Amen.
Hofu yako ilienda wapi?
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefikia leo, wacha niwaambie, duniani kuna mfalme hatari sana.
Yeah. Ndio. Amen.
Ule mfalme anaitwa pesa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha vile mnadhulumu Ruto kila kuchao, kuna kimfalme kingine kinaitwa fedha.
Yeah. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipokea fedha ndio utaelewa ile kitu ninasema.
Yeah. Amen.
Wakati mmoja nilikuwa maskini na wakati mmoja nikawa tajiri.
Ndio. Ndio.
Ninaelewa kile ninahubiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliye na fedha, akaunti yake inasema 03.
Yeah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema namba na 03 ama 06.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hizo zeros more than 3.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu asipokuwa na uoga na Mwenyezi Mungu, huwa anasikia ni kama amehoni kila kitu.
Yeah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuanga akijua, nimekuambia nimeshawahi kuwa maskini na sasa mimi ni tajiri.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si maskini, mimi ni tajiri wa Yesu.
Ndio. Amen.
Kwa hivyo ninaelewa kile ninahubiri.
Yeah. Ndio.
Akaunti yako ikisoma a number with another 3 zeros or more.
Aha. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Usipokuwa na hekima, usipokuwa na maarifa, usipokuwa na kuonyeka, usipokuwa na unyenyekevu, utamuacha Bwana.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Bwana. Oh.
Hiyo ndio utasikianga hiyo kanisa nimeitoka, wananihubiri mimi, anaenda ingine.
Ah.
Akienda huko anapata injili ni ile ile.
Ile ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu anakaa kuishi kuhama kwa makanisa kwa sababu hataki ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yeah. Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka baadaye unapata jehanamu ya milele ni yake.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Mtu akiwa na fedha huwa hajali kwa jambo lolote.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia mimi ni tajiri.
Ndio.
Huwa hajali kwa jambo lolote.
Lolote.
Kwa hivyo ninahubiri kama tajiri sasa.
Yay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajali kwa jambo lolote.
Hey.
Anajua what comes I can serve it.
Eh. Aha. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ni mtoto afukuzwe nitapeana pesa.
Aha.
Magonjwa yakuje nitaenda hospitali.
Ndio.
Kwanza ile nzuri Kenya.
Bana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yoyote ikuje wanipeleke kotini nitalipa pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Oh.
Hakuna kitu baya, mfalme mbaya kama pesa.
Yeah. Oh.
Nahubiria viongozi wa watu wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Wakati mkono umeanza kupokea hivi, ni lazima uwe na unyenyekevu.
Ndio. Amen.
Ni lazima uwe na nini? Na kutii na uwe na hekima, kwa sababu ukikubali pesa ikuongoze, Bwana Yesu asifiwe, hapo ndiyo mwisho wako.
Ndio. Amen. Imani.
Ukiwa na pesa, hapo ndio unaanza kuona makosa ya mzee.
Yeah. Aha.
Si nimekuambia mimi ni tajiri.
Ndio.
Hapo ndio utaanza kuona mzee akikutukana na hafai kukutukana.
Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio unaona kinyume ya mzee na hafai kukuonyesha kinyume, kwa sababu iko nini?
Yeah. Aha.
And I can do everything.
Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahubiria kanisa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio unaona kamutu waka kananileteanga shida gani, kananiambia nini, na kanaombanga 200 kwangu, kanaomba unga kwangu.
Yeah. Aha. Yeah. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiwa na fedha huwa haabiliki.
Yeah. Oh.
Na ndio neno linasema tuwe wafalme, tulie na utiifu, tulie na unyenyekevu, tulie na hofu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Ni lazima uopie ya kwamba hata ingawa mimi nina hela, hata ingawa ninaweza, Naweza jikaisha, naweza acha hii mzee.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Sheria ya Mungu iko wapi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kitu nataka ushike.
Amen.
Naweza kuwa na pesa mingi kushinda hata mume wangu.
Ndio. Yes.
Waweza kuwa na mingi kushinda mume wako, lakini hofu ya Mwenyezi Mungu iko wapi kwa hilo jambo?
Ndio. Ndio.
Ndio una pesa, unaweza. Hofu ya Mungu kwa jambo hilo ni lipi? Ama iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndoa iheshimiwe. Ndoa ifanywe nini? Ivumiliwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Najua mtaki kusikia hii Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio nimeelekezwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe, bila ule mzee hauna jina. Tutakuita kahaba, tutaacha kuficha wanaume wetu.
Ndio.
Ukipita hivi, sikutaki kukuona na hiyo mwanamke.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi hata kama anasimama ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na fedha, yaani ukiwa mfalme ule umefalme kwako, ni lazima uheshimu, ni lazima uwe na hekima, ni lazima uwe na kuongopa. Ile hofu Mwenyezi Mungu amesema tuwe nayo.
Amen.
Alisema hata uwe namna gani, mwanaume ni kichwa cha boma. Hata uwe na pesa ngapi, hata ufanye nini, hata uende wapi, mwanaume ni kichwa cha boma. Bwana Yesu asifiwe. Anaheshimu heshima yake. Ndiye anaweza kuwa mfedhuli, hatukatai. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa ameshinda akili yako, nguvu yako, imani yako na mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, there is a way. There is a way through. Amen. Akiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. So that is why Yesu akasema, shika ulicho nacho kwa nguvu, muovu asije akafanya nini? Akakunyang'anya. Wacha niulize wamama swali. Hiyo mzee wako mbaya saitani. Bwana Yesu asifiwe. Si unasemanga ni mbaya saitani. Kasia pepo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sasa. Amen. Ukamwachilia sasa. Na kesho aokoke. Atoke kwa hiyo shida. Ainuliwe, abarikiwe, Mungu amtende vyema. Hatutakuona ukisema alipia watoto school fees. Ni baba hii watoto ni yake. Hatutaona ukirudisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo ndio tunafanya? Bwana Yesu asifiwe. Tutaona ukibeba watoto hata wajukuu ni wake, ni uzee wake. Juu ule mtu kamekuwa ka prime. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko vile ulimuacha. Hayuko vile mlitengana akiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina kinyume na mtu. Nina upendo wa Kristo kukuonyesha kile hauoni. Mwenyezi Mungu ana sababu yako kupitia hiyo hali unaipitia leo. Mwenyezi Mungu ana sababu ya kukufungua kwa hiyo shida wakati wake ukifika. Bwana Yesu asifiwe. That is why unaona milango yako imefungika, njia zako zimefunguka. Hata asipotenda unaweza tenda. Unajua kuna kitu wa mama hawaelewani. Mungu aliumba mwanaume akampa majukumu yote ya kwamba tunza mke wako, na akiwa atunze mke mpaka wale watoto wamezaa. Bwana Yesu asifiwe. Watunze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akarudi akaona hii jamaa nimeipea majukumu mingi, akaumba akalalisha mwanamke. Unajua Biblia ilisema wote waliumbwa, akarudi akalalisha nini? Mwanamke. Baada ya kumuumba. Soma hiyo kitabu cha Mwanzo 2. Kuna watu wanakataa wanawake waliumbwa. Waliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzo Mungu akaumba mwanaume na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye ukisoma kuendelea, akamlalisha mwanamke mwanaume, akamlalisha mwanaume, akatoa ubavu wake, akaumba tena kwa mwanamke. Wewe ukitaka kuwa na pingamizi, soma kitabu ya Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mambo haya huwa inakanganya kiasi, lakini ukweli ni kwamba tuliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanaume akalalishwa, akanyang'anywa mbavu moja, ikaongezewa kwetu. That is where we are, the way you can see us. Bwana Yesu asifiwe. Tukaongezewa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu kanganya watu wengi sana. Mungu aliwaumba na akaongezea, lakini lengo lake ilikuwa nini? Awe msaidizi wa ule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. So kuna uwezekano mwanaume wako hataweza.
Ndio aliumbwa mwanzo atende jambo hilo. Kuna uwezekano atashindwa. Mungu alijua kabla wewe akupatanishe na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alijua hii mtu nimempea itashindwa. Hii mtu haitaweza. Hii mtu haitaenda vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akalete msaidizi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na akaitwa msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanamke unasaidianga wapi? Kazi yako ni mbwembwe tu, mzee afanye, mzee atendi, mzee aendi, mzee arudi. Bwana Yesu asifiwe. Usaidizi wako ni gani kwa mume wako?
Ndio.
Kwa sababu Biblia inasema na akaumba msaidizi. Umsaidie mahali atashindwa. Umsaidie akishindwa kulipa nyumba. Umsaidie akishindwa kununua chakula. Umsaidie akishindwa kusomesha watoto. Umsaidie mahali hawezi. Wanawake ninawauliza, mumeshika sheria waliumbwa wawatunze, na sheria inasema muwasaidie. Iko wapi? Ukipewa na Mungu umsaidie, unaanza kuringa, inaondolewa, inarudishwa kwa na ile utaki. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wowote hii mambo iko katika kitabu cha Mwanzo 2. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda usome vizuri, utasoma vizuri. Mungu aliumba mwanaume na akaumba mwanamke.
Amen.
Si Biblia yangu ndio inasema hivyo?
Amen.
Yangu ndio inasema hivyo.
Yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya muda alimlalisha nani? Mwanaume. Akang'oa ubavu mmoja, akauweka kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi yake mwanamke asaidie nani?
Mwanaume.
So kama wewe hukupewa ubavu, usisaidie mzee. Rudisha babu yake. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha hiyo bafu mahali ilitolewa, mahali ilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Ulipewa hiyo bafu ya mwanaume, kasoro kidogo uache kukaa mwanamke malenge. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mwanamke sufafu. Ule anaweza weka ugali kwa meza. Ule anaweza nunua shamba mbali. Ule anaweza jenga nyumba ya ghorofa. Sasa wewe unatuambianga nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unatuambianga nini kuhusu mzee yako? Mungu amejua hataweza. Alijua hawezi. That is why amekuweka kwa hiyo miguu yake kwa wakati ule unafaa. Uweze kulisha, uweze kusomesha, uweze kupeana fedha, hata umulishe yeye na uvalishe yeye, hata umpeleke kinyozi. Asikae mauma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi kuna vitu vingine nawaambianga 95%, 99% ni mambo yale nimepitia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumdharau mtu kwa sababu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninasema wanaweza kuwa wafedhuli, wanaweza kupandia kwa jambo hili ya kwamba tuwasaidie kwa sababu tunavyo. Si Mungu ana macho? Si Mungu anaona? Bwana Yesu asifiwe. Ukisaidia ushawahi katika mahali, ushawahi vunjika mahali, wewe shika imani, enda mbele, timiza kile unaweza na kile uwezi, Mwenyezi Mungu atakuwezea.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo sijui sadaka itakuwaje,
Itakuja.
lakini Mungu anajua.
Yuko.
Wacha niachie Mungu tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Neno la Bwana linazidi kusema kwa mstari huo wa 12.
Ndio.
Mbusu mwana hasije akakasirika. Kiswahili nyingine, mbusu mwana asije akakasirika. Version nyingine asiseme hivyo, sio zote. Fanyeni yaliye bora.
Yaliyo bora asije akafanya hasira.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tushike yaliye mema, asije akafanya nini? Hasira. Yangu ina Kiswahili cha Tanzania. Amen. Mbusuni mwana. Unajua huwezi busu mtu kama mpendi. Bwana Yesu asifiwe. Yangu inasema mbusu mwana asije akakasirika. Kumbusu mtu ni kumaanisha una upendo, yani unamwamini, umemkubali. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ingine imetafsiri kumbusu ikasema shikeni. Shikeni nini?
Yaliyo bora.
Shikeni yaliyo bora. Asije akafanya nini? Akakuwa na hasira, ama hasira yake ikawaka.
Kwa nini wewe unafanya mabaya? Unangojea hasira ya Bwana iwake juu yako. Hasira ikiwaka, kama utimizi ndoa yako, utakuwa wapi?
Utapotelea njiani.
Bwana Yesu asifiwe. Utunzi mzee kwa sababu ni mbaya, utakuwa wapi? Utunzi ndoa kwa sababu unasikia kuna mambo, utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia yangu inasema. Yako inasema hivyo? Ni neno la Bwana ama ni langu?
La Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuyashike yale Bwana anayathaminiia, yale anayahitaji, asije akafanya nini? Akakasirika. Bwana akikasirika atakutenda mema, ataachilia ghadhabu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Akikasirika kwa sababu ya jambo hilo, umekosa kuiongoza katika ufalme wake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye utateketea. Wewe ndiye utapotea. Wewe ndiye utateseka. Bwana Yesu asifiwe. So tubusu mwana. Ni sawa na kuambiwa tukae na amani katika dhiki zote, katika kila ugumu, katika kila hali, tukimtumainia Bwana, tukiomba Bwana tuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yote yatakuwa sawa. Mwenyezi Mungu ataangalia aone kweli mwanangu amebeba msalaba, ameteseka, mwanangu huyu anateswa, atasimama akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia inasema mwanamke ana huru ya kukua free, yaani hayuko chini ya mzee, mzee wake akikufa. Kama itazidi, wacha hiyo unamwacha, ataondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukuondolea na uwe free, ujitawale, upate ule mzungu unataka, ujitawale vizuri, uende Ujerumani, uende China, tukuone sijui na Kamau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe kama unataka Mungu afanye haraka, ile itakufunga. Msamehe, tenda wema, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatatendeka. Hata kubebesa msalaba siku zote, uwe mke uwe mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja utaamuka useme heri, hata kama wengine wanafanya nini? Wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natia mtu imani. Sitaki mtu akufe. Siombei mtu akufe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kuna watu wanasema hata ili mtu hiki kipotee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shika kilicho chema, mbusu Bwana. Yaani shika la Mwenyezi Mungu. Tenda lililo haki. Aliyekuumba, aliye baba yako, ataona ule mzigo umeubeba, yeye atajua la kukutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hasira yake inawaka, inaweza kuwaka ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jaribu sana. Jaribu uwe na hekima na kumuogopa Mwenyezi Mungu. Katika kila hali linakulemea. Katika kila hali unasikia likiwa zito. Katika kila mzigo umekuwa ndani. Katika uongozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Included uongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakikutukana, hata wakikuacha, hata wakiwa namna gani, wewe beba msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiachilia, hasira ya Bwana inaweza kuwaka ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Shika huduma ya Bwana. Shika kanisa la Bwana. Kwa nini sasa wewe useme sitashika huduma hii, sitafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, sitaenenda kwa njia za Bwana, sitafuatana nao tena? Na hujaitwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haujaitwa na mchungaji. Haujaitwa na mama kanisa. Kwa nini useme sitakuja kwa sababu mama kanisa yako hapa? Sitakuja kwa sababu mzee kanisa yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda hiyo huduma ya Tuesday. Sitaenda hiyo ya Thursday. Watanionanga Sunday na ninaenda kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho unachokifanya ni chema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mtu wa ahadi yako moja ingerekebisha maneno 100 yamezungumzwa na yakawekewa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukaongea neno moja likarudisha watu katika mawazo mazuri ama mawazo ya kumcha Bwana. Sasa siku hizi hauko kanisa. Tukiitana kwaya wacha ikae. Tukisema kanisa unakuja ukitaka. Tukisema huduma Tuesday hautaki. Thursday hautaki. Umepitisha ule mfalme fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina hukumu na wewe, ila ninakuambia neno linasema Chunga, kuwa na hofu kwa haya unayafanya.
Yeah. Ndio.
Kuwa na hofu sana kwa haya unayafanya, kwa sababu ya shida ya Bwana yaweza kuwaka ghafla.
Ndio. Amen. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni wale tunamuogopa Mungu sana, ndio tukiona mambo tunaogopa zaidi.
Uh-huh. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kuna kitu inaweza kukupata mpaka ukauliza Mungu, oi, nimepita njia gani?
Hey. Amen.
Yesu nisamehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo haifai kutupata sisi.
Amen. Ndio.
Hata ingawa anasema majaribu kwa wale wameokoka ni mengi, lakini akiwa upande wetu tutashinda.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani tuombe hii hasira ya Bwana
Yeah.
isiwashe hasira ya Bwana isiwashe ghadhabu kwetu.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine yanaweza kupata ukaanza kuuliza Mungu, ui nimekosa, ui nisamehe, na kumbe hata si mapenzi ya Bwana.
Amen. Ndio. Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi leo nimeruka nikisifu Bwana, nikikumbuka jambo amenitendea hii wiki.
Yeah. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliruka hapa Sunday tukaachana vizuri, lakini hiyo Sunday saa 7 ya usiku, kama sio Mungu, saa hii ningekuwa kwa kitanda ya Mama Lucy.
Amen. Ndio. Uh-huh. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Oh.
Kwa sababu kawaida niliamuka nikatoka kwa kitanda saa 7, nilisikia tu kuenda kujisaidia, kuenda kwa choo.
Ndio. Yeah.
Si watu wanatokanga usiku, na kwangu si kawaida. Amen.
Amen.
Saa 7 ya usiku nikatoka. Kama kawaida nikafuka mzee, si anakuanga hapa mbele. Kafuka tu mzee. Kufuka mzee nilisikia niko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Haikuwa rahisi.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukuwa mwizi, sikuwa mlevi, shetani hakukuwa, lakini nataka nikuambie kile niliona hiyo usiku, tukae na hofu ya nani?
Hey. Ndio. Ah ah. Ndio. Aha. Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kama sio huyu Mungu, leo ningekuwa babaya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio watu wanaona leo natembea na style.
Yeah.
Si kubadilisha style.
Ah ah.
Sitaki kuonekana ni kilibu. Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Yaani nilifuka tu kawaida. Si wanawake tunafukanga.
Yeah.
Ama wewe ufukangi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunafuka? Amen. Tunafukanga, si ndio?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu hizi nyumba za Nairobi haina space ya kuweka kitanda katikati.
Ndio.
Mmoja apite huko, mwingine apite huko.
Uh-huh.
Si ni ukweli?
Yeah.
Tunafukanga ng'ambo hile.
Yeah.
Na sio kitu nimefuka leo, na miaka 25 nafukanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
25 years. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Lakini hiyo siku nilifuka nikaangu.
Ah. Pole.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unajua miguu ikianga na ulikuwa ufuke. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Nilijisikia tu ka kwa ukuta.
Hey. Hey.
Na nikuangiza, si unajua saa hii. Utaki kuona mwangaza ndio usingizi isipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kile niliona hiyo siku.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakwambia hiyo mguu nilisikia na masikio yangu ikifanya ka.
Ndio.
Kumbe mguu ukikatika ukivunjika unafanyanga kaka.
Hey. Uh-huh. Hey.
Unasikia?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikainua hivi nikasikia uinuki.
Ah ah.
Nikiwa hapo chini.
Yeah.
Kaambia mzee, mguu umefanya nini? Umefunguka.
Hey.
Kaamuka mbio mbio sasa anafuta ile mguu. Unajua ni kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia asha taa kwanza, akaasha.
Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa rahisi.
Ndio.
Kutoka hapo hiyo Sunday kuanzia saa 7, Monday yote sikuwa natembea.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa nimejua sasa, yaani nilikuwa naomba tu Mungu nisaidie nisiwekwe hiyo kikitu, hiyo kikitu.
Oh. Ndio, ndio. Amen.
Kwanza hapa kwa thai katikati.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie tu. Yaani nikitingika hivi nasikia kweli mimi huku ni kama naenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, amen.
Haikuwa rahisi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachungaji waliposikia hivyo, mmoja akakuja, Millicent akakuja, na ile mambo alikuwa anaomba nilikuwa naiamini.
Uh-huh. Amen.
Nikiwa tu pale kwa kiti yangu.
Ndio.
Ilipofika jioni, nikaita ule dereva wangu anilete kanisani.
Uh-huh.
Juu mguu haingeweza kuendesha gari.
Amen. Ndio.
Akaniambia niko town, niko gari. Nikaambia Mungu, ikiwa hii ni shetani ya kuninyima kukutumikia, mimi naendesha hiyo gari.
Yeah. Amen.
Kufika hapa haikuwa rahisi.
Uh-uh.
Matusi nilitukanwa na dereva wa Kayole.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua saa zingine unaendesha unajipata gari imeenda hivi. Juu mguu haichukui vizuri.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Unauliza mama, wewe ni wazimu.
Yeah.
Bwana, mimi si wazimu.
Ndio.
Imagine hiyo yote nang'ang'ana nikuja wapi? Kanisani.
Wakuja hapa.
Dereva wangu hakuwa karibu.
Ndio.
Lakini nataka nikuambie kitu moja.
Amen.
Wakati nilifika kwa haya madhabahu wengine wanadharau, niliambia Mungu, Mimi na wewe sasa.
Ndio. Ndio.
Mguu ndio huo, kanisa ndio hili.
Ndio. Ndio.
Niambie itakuwaje? Nikitoka hapa, nilitoka naendesha gari.
Aha. Hey. Amen.
Natembea. True story.
Amen. Amen.
Mahali iliharibika, Mwenyezi Mungu akafanya nini?
Ndio.
Ile maombi wateule walikuja kuniombea kwa nyumba.
Akatengeneza. Ndio.
Mungu alikuwa anatafuta imani iko wapi? Na nikaamuka.
Amen. Ndio.
Mpaka nilikuwa nauliza, nikaenda kwa daktari akaniuliza, "Ulisikia kifanya kaka?"
Aha.
Nikamwambia yeye, nilisikia vizuri.
Eh. Ndio.
Hiyo mguu kuna mahali imecrack.
Hey.
Peleka kwa daktari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapigia sister in law akaniambia, "We ikifanya ka, wacha hiyo yako ilifanya kaka."
Eh. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfupa imefanya nini? Imecrack mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuanzia hapo, si mnaona niko mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hii imetoka ni ushuhuda wa neno hili.
Ndio.
Ukiwa mtu mwenye hekima, mtu uliye na hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kiliingia ndani yangu ni hofu ya Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Baba, nimekosa wapi? Ni njia gani baya nimepitia?
Hey.
Na wakati nilikuja hapa tukaulizana, Mungu akanihurumia.
Aha. Hey. Ndio.
Huenda akaona hofu yangu ni kidogo ama ghadhabu yangu ni kidogo, na ndiyo maana unaona nina bounce. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikikupata, Bwana Yesu asifiwe. Na ujue in that one month nimedislocate mguu mara ngapi?
Amen. Hey. Mara mbili.
Na hujawahi jua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mguu wangu wa kuume pale chini kwa ango, wewe umefura, huwezi ona juu unavaanga nguo refu. Imefura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwezi tu. Nikaambia Mungu kila vita inapigana nani?
Hey.
Unaweza.
Amen.
Sijakaa chini, kazi ya Mungu inaendelea, sijashindwa kwa jambo lolote.
Ndio. Hey. Amen.
Lakini wewe una hofu ya Mungu.
Ndio.
Hiyo ndio jambo nakuletea uniambie, una hofu gani?
Amen.
Ingekuwa ni mwingine, hata nimejaribu kuruka hapa nikasikia inafanya tena pa.
Eh.
Kaambia shetani, kumbuka ulikemewa, uliondoka kwa hii.
Shindwe. Mm.
Nimejaribu kuruka hapa, nikasikia inafanya tena kwa.
Ndio. Hey.
Ai, nikaambia shetani wewe shindwa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Shindwe.
Kwa sababu ulishindwa milele.
Amen. Ndio.
So anachohitaji Mwenyezi Mungu ni tuwe na hofu.
Ndio.
Kwa sababu jambo hili limekuja, jipekue, jiangalie, una hofu gani na Mwenyezi Mungu kwanza, ndio uanze kuhukumu jambo hilo.
Hey. Ndio. Aha. Hey.
Huenda ni wewe umesababisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine ni vyema tuwe na hofu na Mungu.
Ndio.
Kwa nini iko hivi?
Hey.
Ujiangalie. Ni kwa sababu ya ufedhuli wangu, ni kwa sababu ya hukumu zangu, yaani ni kwa sababu ya jinsi nilivyo.
Ndio. Aha. Hey. Aha.
Unaweza kuwa wewe una harahani na kumbe wewe ndio shaitani kubwa.
Hey. Oh.
Kuna vitu unakimbilia tu Mungu, unaambia Mungu unaona, na Mungu anafanya nini?
Ah. Anaingilia.
Anatengeneza. Si alitengeneza mguu yangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema kwa sababu wewe ni nani?
Ni mchungaji.
Hiyo hivyo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sisi wote ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Biblia inamalizia kusema heri wale wanayefanya nini? Wanayemkimbilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hofu yote, katika jambo hilo linakutia hofu, kimbilia Mwenyezi Mungu.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu kila jambo linatushinda, linatulemea, kuja ujiofu, yani jiofu mwenyewe.
Amen. Yeah. Amen.
Ujiangalie, hii jambo ni mimi nimelileta. Kwa sababu ya dhambi gani?
Aha.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hili.
Yeah. Uh-huh.
Kimbilia Mungu kwa kutubu, kimbilia Mungu kwa msamaha.
Amen.
Kimbilia Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Ndio. Amen.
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 Fungua kitabu cha First Chronicles 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. First Chronicles. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29.
Amen.
Mstari wa 10 hadi 13.
Amen.
The word the Lord for the people.
Amen. Amen.
Let us start the book of First Chronicles chapter 10, chapter 29, verse 10 to 13. It says, verse 10, Therefore David blessed the Lord in the presence of all the assembly. And David said, Blessed are you, O Lord, the Lord of Israel, our Father forever and ever. 11. Yours, O Lord, is your greatness and the power and the glory and the victory and the majesty. For all that is in heaven and in the earth is yours. Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted as the head above all. 12. Both riches and honor come from you, and you rule over all. Your hands are power and might. In your hand is to make great and to give strength to all. 13. And I thank you, our God, and praise you, your glorious name. The word of God.
Amen. Neno la Bwana linasema Mambo ya Nyakati wa Kwanza Kitabu cha 29 mlango mstari wa 10 hadi wa 13.
Amen. Ndio. Eh. Uh-huh. Amen.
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 Neno la Bwana linasema, Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya kusanyiko lote akisema, uhimidiwe ewe Bwana Mungu wa Israeli baba yetu, tangu milele hata milele.
Amen. Ndio. Amen.
Ukuu na uweza ni vyako, e Bwana, na utukufu na enzi na uzuri, kwa kuwa kile kilichoko mbinguni na duniani ni chako wewe.
Amen. Amen.
E Bwana, ufalme ni wako, umetukuzwa kuwa mkuu juu ya yote.
Ndio. Amen.
Utajiri na heshima vyote vyatoka kwako.
Uh-huh. Amen.
Ewe ndiwe utawalaye vitu vyote.
Ndio. Amen.
Mikononi mwako kuna nguvu na uweza, ili kuinua na kuwapa wote nguvu.
Ndio. Amen. Amen.
Sasa Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako tukufu.
Yeah. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipojua mambo haya, umesikia nikikuhubiria, umesikia nikikuambia.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema mtu kuelewa, ni vyema mtu kujua Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Katika yote yaliyomshinda Daudi, katika yote yaliyomlemea, katika yote iliyokuwa ni dhiki, Daudi akamuhimidi Bwana.
Yeah. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine katika masumbuko kama hayo unapitia, unastahili kumuhimidi Bwana, unastahili kumuinua Bwana.
Ndio. Amen. Amen.
Neno la Bwana linasema katika hiyo hali, katika dhiki za Daudi, Bwana Yesu asifiwe, Daudi akainua Mwenyezi Mungu katika kusanyiko.
Amen. Ndio. Yeah. Amen. Nika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi hakukaa hivi kama unyasi. Bwana Yesu asifiwe.
Ah ah. Amen.
Daudi hakukaa kama mtu ule ameshindwa, ule mtu ameteswa, ule mtu amepigwa, ule mtu amelemewa.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Daudi alikaa kama mtu anayemuhimidi nani?
Ehe.
Mwenyezi Mungu.
Bwana. Amen.
Na akasema, uhimidiwe wewe Bwana Mungu wa Israeli baba yetu, tangu milele na hata milele.
Yeah. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika vitu vyote vilivyomhangaisha Daudi, unajua Daudi alipitia vita vingi.
Ndio. Amen.
Daudi alikiona, Daudi alikipata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Si ya kwamba Daudi alipitia tumajaribu tudogo kama wewe.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa mtu alistahimili.
Mm.
Ilimgharimu kuwa na imani.
Yeah.
Ilimgharimu akiwa mdogo kuwa na nguvu ndio ashinde Goliath.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipigana vita vikali sana, lakini kwa yote, Bwana Yesu asifiwe, alisema na ahimidiwe.
Amen. Ndio. Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahimidiwe Bwana mbele ya kusanyiko lote.
Yeah. Ndio.
Hakuna siku alikosa kuambia Bwana ahimidiwe.
Amen.
Hata wakati alikuwa na machozi, hata wakati alikuwa kwa dhiki kubwa, hata wakati alikuwa anatafuta na Sauli afanywe nini?
Ndio. Ndio.
Auliwe.
Auawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unacheza mtu kutafutwa na mfalme.
Ah ah.
Kama wewe leo uambiwa unatafutwa na Ruto, akuue.
Uh-huh. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni jambo unaweza kuteleza.
Ah ah.
Ni jambo unaweza kuongopea. Yeah? Unaweza kulishinda kwa kuliongopea. Huwezi, hata uende wapi, atakushika mahali pale.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka uelewe Daudi ni mtu alipitia dhiki nyingi.
Ndio.
Alipitia shida mingi.
Amen.
Hata nyumbani mwa Daudi hakukuwa na amani.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mke wake Mikali hakupewa nini?
Amen.
Alikuwa Mikali ama Mwikali?
Mika.
Walipoteza tu W, akamuita Mikali.
Mm. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule dada Biblia inamuita Mikali, mke wa Daudi.
Ndio. Amen.
Msichana wa nani? Wa Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Daudi akiwa kwa ndoa yake hakuwa na amani.
Amen.
Kwa sababu kile Daudi alifanya, msichana the queen, the queen wa mfalme.
Yeah. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Princess wa Sauli hakutaka afanye mambo hayo.
Yeah.
Kwa hivyo anaweza imagine ametoka kurubana na taifa, akirudi nyumbani huyu anamuita mjinga.
Aha. Ndio. Ndio. Oh. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni nini kwako unaona Daudi hakuona?
Mm. Ni hakuna.
Alikuwa mfalme.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli akamtafuta akatwe kichwa, amalizwe kabisa.
Yeah. Ndio.
Neema ikashuka ya Mwenyezi Mungu katika hiyo hatari.
Ndio. Yeah.
Kijana yake Nathan.
Ndio.
Bwana Yesu ni Nathan.
Amen.
Na Jonathan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Akaenda akaambia Daudi, toroka, baba yangu atakuua.
Yeah. Yeah. Ndio.
Huyo sio Mungu.
Mtoto kuofensi baba yake asaidie mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya ni Mungu? Ndio ninakuuliza. Neno linauliza. Kwa nini usimuhimidi Bwana? Kwa nini usisahau na haya yote yanayokutesa na umwishie Bwana? Ni gani Daudi hakuliona? Ni gani Daudi hakupitia? Mikali alimuita mshenzi wewe. Unacheza mavazi inaanguka ukichezea nani? Bwana Yesu asifiwe. Unachezea nani? Na anajua tu Daudi alikuwa anachezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine anamuuliza wewe mjinga, unachezea nani mpaka uchi unaonekana? Bwana Yesu asifiwe. Si hata wewe ushaambiwa hivyo. Wacha kurukarukanga. Wacha kutuatuanga unabii hapa kanisani. Wacha kufanya nini? Si unajua kile umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliambiwa na Mikali. Hiyo ni kumaanisha nyumbani hakukuwa na amani.
Na amani.
Kwanza yule bibi hakuwa na mtoto. Lakini jamaa anatangatanga huku anajisifu, anajisifu. Akirudi anaulizwa wewe unajisifu nini? Anaitwa impotent. Bwana Yesu asifiwe. Unajua obvious alimuita, kama ni wanawake wa siku hizi watamuita. Bwana Yesu asifiwe. Atamwambia huna kitu. Umebeba bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio sauti za siku hizi. Si lazima angetukanwa, unacheza unafanya nini, lakini wewe ni bure kabisa. Hayo yote Biblia inasema Daudi alimuhimidi Bwana tena katika kusanyiko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na Mikali bila mtoto.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anatafutwa na Sauli, akiwa na, yani kwa kila janga lake alimuhimidi Bwana. Akasema, uhimidiwe wewe Bwana Mungu wa Israeli baba yetu, tangu milele hata milele. Ukuu na uweza ni vyako e Bwana, na utukufu na enzi ni uzuri, kwa kuwa kila kilichoko mbinguni na duniani ni chako wewe.
Amen.
E Bwana, ufalme ni wako, umetukuzwa na kuwa mkuu juu ya vyote.
Ndio. Amen.
Daudi alikuwa anajua ufalme ule amebeba ni wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hekima aliye nayo ni ya Mungu.
Amen.
Bibi mbaya amempea ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kimoja umesikia akiacha? Ameacha bibi. Akaambia Mungu utukufu ni wako, lakini ile bibi ulinipea.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliinua mtu katika vitu vyote, katika hali yote, katika jinsi alivyokuwa, kwa amani na kwa furaha.
Ndio.
Alimwambia vitu vyote ni vyako, vilivyoko duniani na vilivyoko mbinguni.
Mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini wewe unaitaka mzee Saitani na unasikia ni mali ya Bwana?
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni mbaya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alijua hiyo baya ya Mikali hii.
Ndio, ndio.
Ni ya Mungu.
Amen.
Mungu ndio amenipea na ni wake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wewe uweke mawazo hivyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye alijua chochote kilichoko duniani na mbinguni, chochote included huyo mume wako, included huyo mke wako, ule upendi ama hicho upendi, chochote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tawati chochote. Si nasema vitu vyote.
Ndio.
Hata huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hiyo chupa ya maji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote.
Amen.
Hata ile pesa yako iko kwa account.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hiyo jamii yako unaipenda sana.
Ndio. Amen.
Chochote.
Ndio.
Daudi alijua ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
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 Mstari wa 12 akasema, utajiri na heshima vyote vyatoka kwako.
Ndio. Mm.
Kwa nini wewe ukitajirika unaanza kutuletea hapa za ovyo?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alijua utajiri na hiyo heshima uko nayo inatoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ndiwe utawalaye vitu vyote. Hakuna kitu kingine inafaa kukutawala wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alijua wewe Mungu ndiwe unatawala hata pesa yangu, ndiwe unatawala hata mume wangu, ndiwe unatawala vitu vyangu vyote ninavyoviona vyema na vile vyote ni vibaya, vyote wewe ni Mungu anafanya nini?
Ndio.
Anatawala.
Amen.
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 Akasema mkononi mwako kuna nguvu na uweza. Hiyo nguvu ni ya kufanya kazi gani? Kubadilisha mume wako.
Ndio.
Hiyo nguvu na uweza ni ya kufanya kazi gani? Kushinda majaribu, kupigana na vita hivyo zinazokupiga wewe.
Amen.
Daudi aliamini. Bwana Yesu asifiwe.
Daudi aliamini mikononi mwa Mungu kuna nguvu na kuna uweza wa kuzuilia vita vyote, wa kushinda kila hali, wa kushinda kila dhiki.
Yeah. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukijua hivyo tunafaa kufanya nini? Kumkimbilia wakati wa shida, wakati wa jambo lolote linalotushinda.
Amen. Kushinda. Amen.
Mikononi mwako kuna nguvu na uwezo ili kuinua na kuwapa wote nguvu.
Yeah. Ndio. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Sasa Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako na utukufu kwa vyote, kuwe kwema, kuwe kubaya.
Ndio. Amen. Uh-huh. Amen. Ndio. Yeah. Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anasikia atatoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 85.
Amen.
Zaburi 85.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 8.
Amen.
Zaburi 80, 85. Zaburi 85
Yeah.
mstari wa 8.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
I read the book of Psalms 85 verse 8. It says, "Let me hear what the Lord will speak, for he will speak peace to his people, to his saints. But let them not turn back to folly." Praise God.
Amen. Neno la Bwana linasema, "Ee Bwana, katikati ya miungu hakuna kama wewe."
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm. Amen.
Ni hapo? Hiyo ni 86. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
85 mstari wa 8.
Amen.
Neno linasema hivi: nitasikiliza lile atakalosema Mungu aliye Bwana.
Ndio. Uh-huh. Amen. Amen.
Nitasikiliza lile atakalosema Mungu aliye Bwana.
Yeah. Amen.
Anaahidi amani kwa watu wake,
Yeah. Amen.
watakatifu wake, lakini nao wasirudie ufumbafu.
Amen. Uh-huh. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasikiliza lile atakalolisoma Mungu aliye Bwana.
Amen.
Amen. Huyu ni Daudi.
Amen. Ndio.
Atalisikiliza atakalolisema Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Kile nimesema sio changu, bali ni cha Bwana.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaahidi amani kwa watu wake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu anaahidi amani kwa watu wake.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakatifu wake, lakini wao wasirudie ufumbafu.
Ndio. Uh-huh. Amen.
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 Mungu amekuahidi amani katika mambo yote yaliyokuwa ni magumu, katika mambo yote yaliyokuwa ni yamekushinda, katika kila giza na kila ghadhabu.
Hey. Ndio. Ndio. Yeah.
Bwana ameahidi amani.
Amani. Amen.
Yaani ni sawa na kuambiwa umeponywa, ni sawa na kuambiwa mambo yako yametengenezwa, ni sawa na kuambiwa maombi yako yamejibiwa, lakini wewe usifanye nini?
Ndio. Yeah. Amen.
Usirudie ufumbafu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usirudie huo ufumbafu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule ulikuwa umekubeba, ule ulikuwa unakutenganisha na Bwana, ule ulikuwa unakuonyesha ya kwamba ni kana kwamba hakuna Mungu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Bwana ametangaza amani kwa watu wote na kwa watakatifu wote.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini wewe angalia hekima ile ya kwanza tulisoma, angalia maonyo yale tulisoma ya kwanza, usirudie nini?
Ndio. Uh-huh. Yeah. Ndio.
Ufumbafu, na utaona Bwana akiwa mwema.
Upumbavu. Amen.
Tusimame.
Amen.